Habari za wakati huu mtazamaji wa UhondoTV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Mchezo wa kesho au kuelekea mchezo wa kesho, makochi wa timu zote mbili na wachezaji wa timu zote mbili ambao ni Fadlu Davids katika upande wa Simba Sports Club na Ramadhani katika upande wa Singida Black Stars ambaye ni kaimu coach mkuu, lakini wachezaji katika pande zote mbili wamekuwa na haya ya kuzungumza. Coach wa Simba Sports Club amesema tunahitaji kulinda kiwango chetu bora pamoja na kupata ushindi. Hayo ni mambo muhimu, ingawa tunafahamu mechi itakuwa na ushindani kutoka na aina ya wapinzani walivyo. Huyo ni coach wa Simba Sports Club ambaye ni Fadlu Davids ambaye amezungumza kwa kina kwa kiasi kikubwa kuelekea mchezo wa kesho ambao utapigwa majira saa 10 katika dimba la CCM Liti mkoani Singida. Lakini pia kwa mchezaji wa Simba Sports Club ambaye ni Awesu Ali Awesu maarufu kama Baburucho, mwenyewe amekuwa na machache ya kuzungumza. Awesu Ali Awesu anasema mechi itakuwa ngumu kulingana na wachezaji wa wapinzani, wengi ni wazuri na wenye uzoefu, ila tumejipanga vizuri dhidi yao kuhakikisha tunapambania pointi tatu katika mechi hii. Hayo ni maneno ya mchezaji wa Simba Sports Club ambaye anatumika katika eneo la kiungo ushambuliaji ambao tunasema ni final third, yani kiungo namba 10 Awesu Ali Awesu amezungumza hivyo. Lakini pia kupitia katika upande wa wapinzani ambao ni Singida Black Stars, na wenyewe wamekuwa na machache ya kuzungumza. Amezungumza hayo kaimu coach mkuu ambaye anaitwa Ramadhani Nsanzurwimo, amesema ni mchezo ambao tumejiandaa kulingana na ubora wa Simba na ni mchezo ambao timu zote mbili zina wachezaji wazuri na walimu wazuri, kwa hiyo hautakuwa mchezo rahisi. Kaimu coach mkuu Ramadhani Nsanzurwimo akizungumza mechi hiyo dhidi ya wapinzani wao Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa mchezaji wa Singida Black Stars, na mwenyewe amekuwa na haya ya kuzungumza. Amesema kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri chini ya makocha wetu na tutafuata maelekezo yote ambayo tumepewa kwa ajili ya mchezo wa kesho na tupo tayari kwenda kupambania alama tatu. Amezungumza goalkeeper ambaye anaitwa Benedict Aule wa Singida Black Stars. Lakini kulingana na mchezo wa kesho ambao unapigwa majira saa 10 katika dimba la CCM Liti mkoani Singida, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10. Vita ya kuwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara inazidi kupamba moto kileleni, mnyama akijichimbia mzizi kwa kuondoka na alama tatu kila mechi. Wananchi nao wanafukuza mwizi kimya kimya wakiwa nafasi ya pili. Huenda msimu huu wa 2024-25 tukashuhudia ushindani mkubwa kati ya majayanti mawili wa Kariakoo kwenda sawa sawa kileleni hadi mwisho wa msimu. Tutegemee ubingwa kulingana mwisho kabisa mwa ligi, nani ataibuka kuwa mshindi? Lakini kuelekea mchezo wa kesho, ukijaribu kuangalia msimamo, Simba Sports Club wamecheza mechi 14, nafasi ya kwanza wana pointi 37. Dar es Salaam Young Africans mechi 14, nafasi ya pili pointi 36. Azam FC mechi 15 pointi 33. Singida Black Stars pointi 10, nafasi ya 4 mechi 15 pointi 33. Tabora United nafasi ya 5 wapo wana pointi 25. Ukijaribu kuangalia Simba Sports Club nafasi waliopo, nafasi ya kwanza wana pointi 37, lakini Singida Black Stars mechi 15 wana pointi 33. Kesho kama Simba mnyama akipata ushindi basi atafikisha pointi 40 na kwenda kileleni moja kwa moja. Lakini pia Singida Black Stars wakipata ushindi watakuwa wanafikisha pointi 36, watafika mpaka nafasi ya tatu. Hizo ni takwimu ambazo tunaenda kuzishuhudia katika mchezo wa kesho. Je, ni yupi ambaye ataibuka na pointi tatu kati ya wenyeji ambao wa mchezo ambao ni Singida Black Stars ambao wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kina Elvis Upia, wakina Teacher K, wakina Ule? Je, watapata ushindi mbele ya mnyama Simba ambaye anahitaji pointi tatu? Simba ambaye ina coach Fadlu Davids kocha mkuu, lakini ina coach msaidizi ambaye ana uwezo mkubwa Suleiman Mtola, ina wachezaji wakina Jean Charles Ahoua, lakini na watu kama kina Debora Fernandes Mavambo, wakina Steven Desse Mukwala. Je, Simba ambayo ina Mpanzu watadondosha pointi tatu katika dimba la CCM Liti? Ni jambo la kuendelea kusubiria, na hii ni UhondoTV. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usahau kusubscribe, kulike na kushare, comment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatia habari zote za kimichezo.